Wa jumba la kibalo linadaiwa liko katika eneo lililotengewa barabara. Ramesh ametishia kuelekea mahakamani iwapo jumba hilo litabomolewa.
Ni rasmi kuwa jumba la Taj Mall ambalo kwa muda mrefu umiliki wake umekuwa ukitiliwa shaka limeratibiwa kubomolewa. Kulingana na ilani kutoka kwa vyombo husika ikiwemo halmashauri ya mazingira NEMA na usimamizi wa jiji la Nairobi, makataa ya umiliki sawa na wapangaji kuondoka kwenye jumba hili la kibiashara yatakamilika tarehe 30 mwezi huu. Hii ina maana kuwa wakati wowote kuanzia mwezi wa 9 jumba hili litasalia vifusi kama yalivyosalia majumba mengine tajika yakiwemo jumba la Nakumatt UK pamoja na South End Mall. Ni ilani ambayo imempandisha mori Ramesh Gorasia, mmiliki wa mali hii ya mabilioni ya pesa, kiasi cha kumfanya avikashifu vyombo husika katika zoezi la kubomoa majumba yaliyo maeneo yasiyofaa.
5 years I've been tired of these things. Demolition, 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 demolition every day. If they have to demolish, demolish it. Who cares? Because I'll just get my money. If not today, my grandchildren will change. This money will not go anywhere, I can assure you that. God is there for everyone. Sister Zuri has messed my life. He's in mess today. Yeah? Who wants to mess my life is okay. God will punish them. If you want to demolish, clean up. Give me the ground chini. Don't damage my building. Don't do tak tak tak. Unawacha nayo unaenda. Usifanye hivyo please tafadhali.
Ramesh anashikilia kuwa na stakabadhi zote kutoka kwa idara za serikali, hivyo basi alijenga jumba lake kihalali na yeyote atakayethubutu kulibomoa basi atakutana na mkono wa sheria.
Subject to both the current. You cannot process the title without. If these all documents are, they have it. And if these people, they demolish knowingly and unknowingly, they will have to be prosecuted.
Hata hivyo, Ramesh amejitenga na madai ya kula njama na kulaghai umma shamba lililotengewa barabara na kushikilia kuwa kama mstawishaji halali atafuata mkondo wa sheria ili kuzuia ubomozi unaonuiwa kutekelezwa na NEMA, KURA pamoja na usimamizi wa jiji.
I'm not thief, so I will not hide anything, whatever is happening. I'm a genuine investor in this country. So I will just go to the court and say, give me my claim. It will take maybe 5 years, 10 years. It will take me back in terms of cash flow, some 20, 30 years back. But it's okay. That is why we call it luck. Why do we people believe in God? Because good luck and bad luck, isn't it?
Hii ni katika mikakati ya kurejesha mali ya serikali iliyonyakuliwa yakiwemo mashamba yaliyotengewa barabara na mito pamoja na miradi mingine ya serikali.
Sijue hii 30th August Taj Mahal naenda chini. Sawa? Tutafurahi.
Kelvin Ogome, KUTV.
Na tukizama ndani ya donda la ufisadi hapa nchini ni kwamba majasusi wa kukabiliana na ufisadi wamewakamata maafisa watano wa kaunti ya Homa Bay kuhusu madai ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 26. Watano hao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Homa Bay. Kati ya waliokamatwa ni aliyekuwa kiongozi wa wengi Michael Owino Ooro, aliyekuwa kiongozi walio wachache Ouso Nyandege, aliyekuwa mwanachama wa bodi ya huduma katika kaunti hiyo Judith Akinyi Umogi, na Edwin Omondo ambaye ni mhasibu katika bunge la Homa Bay na afisa mkuu wa uhasibu Caroline Sang. Haya yanajiri baada ya agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwamba wakamatwe na kujibu mashtaka kuhusu kutoweka kwa fedha hizo. Na tukiachana na hayo ni kwamba tume ya uchaguzi nchini ya IEBC iko tayari kuandaa uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Baringo Kusini, kwani tayari matayarisho kabambe kabla ya uchaguzi huo hapo kesho yamefanyika. Kamishna wa IEBC Abdi Guliye amewahakikishia Wakenya kuwa kila kitu kiko tayari na wapiga kura katika eneo hilo wajitokeze kwa wingi.
Matayarisho ya chaguzi ndogo katika eneo bunge la Baringo Kusini hapo kesho kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Grace Kipchoim yameshika kasi, kwani tayari tume ya uchaguzi nchini IEBC imekamilisha matayarisho hayo katika vituo vya uchaguzi 132 katika eneo bunge hilo.
Kamishna wa IEBC Abdi Guliye amewahakikishia wapiga kura katika eneo hilo kuwa kila kitu kishwari na kuwa hakutakuwa na tashwishi za aina yoyote.
And the preparations have been adequately done, and we hope across the country with the by-elections that are going to take place tomorrow, there will be no much incidents and all will be well based on the preparations that we have done.
Waniaji watatu wanakimezea mate kiti hicho wakiongozwa na Daktari Cynthia Kipchilat wa chama cha Maendeleo Chapchap, Paul Motololo wa chama cha Mashinani na Charles Kamuren wa chama cha Jubilee. Afisa mkuu wa uchaguzi katika eneo hilo Paul Kones akiwaomba wapiga kura kujitokeza kwa wingi. Hapo awali kesi ilikuwa imewasilishwa na mpiga kura Isaiah Biwott hapo mwezi wa Juni kupinga IEBC kuandaa uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Baringo Kusini na wodi ya Bobasi Chache na ile ya Kadem Kusini. Jaji hata hivyo alitupilia mbali kesi hiyo kwa kudai kuwa kuondoka kwa baadhi ya makamishna katika tume hiyo sio thibitisho tosha kuwa uchaguzi huo ufutiliwe mbali, kwani makamishna hao hawakujiuzulu kwa kumwandikia barua rais. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alipokuwa mbele ya bunge alidai kuwa kufanya maamuzi muhimu katika tume hiyo imekuwa kibarua kigumu na ni sharti bunge itengeneze sheria kuwateua makamishna wapya. Irene Mwangi, KUTV.
Na mahakama ya rufaa imetupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa na mbunge wa Ugenya Chris Karan baada ya mahakama ya juu kuvunjilia mbali ushindi wake wa Agosti 8. Hakimu Hannah Okwengu akitoa uamuzi huo amesema kanuni hitajika zilifuatwa katika kutupilia mbali ushindi wa Karan katika kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa mbunge David Ochieng. Mahakama ya rufaa imebaini kuwa kampeni katika eneo bunge la Ugenya zilikwenda kinyume na sheria za uchaguzi, hivyo basi uchaguzi huo haukuwa wa huru na haki. Jaji Okwengu ameagiza Karan kufidia Ochieng gharama ya shilingi milioni 7 alizotumia katika rufaa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba watu 10 waliotajwa kuendesha shughuli ya kuvamia msitu wa Mau hii leo wamejisalimisha kwenye idara ya upelelezi ya uhalifu iliyo katika kaunti ya Narok ili kurekodi kauli yao. Hii ni baada ya kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya kuweka wazi majina yao. Kufuatia kujisalimisha kwa watu hao, afisa mmoja wa idara hiyo Zakari Kariuki ametoa wito kwa masorovea pamoja na wasajili wa ardhi waliohusika na shughuli hiyo kujitokeza na kurekodi kauli yao ili serikali waweze kutatua suala hilo.
More than 10 people have availed themselves. More are on their way. They have recorded statement. They have provided necessary document required from them for purposes of having a proper investigations. Soon or before next week, we shall be having maybe a complete file ready to know what happened, who did.